Mama akaniambia kwamba pastor nifanye, nikamwambia kwamba kile unafanya kwamba lazima sasa wewe udisconnectiwe kwa hiyo anga, lakini tulia tulia hapa kwanza kidogo mpaka kila kitu kitengenezwe. Akaniambia nikienda kuuza shamba, nikamwambia kwamba umefikiria uuze utoke hapo na uende upate kwamba sasa ukienda utapata kwamba sasa penye utaenda kwingine pengine wasikutafute wakujue, kaa mbali kidogo na wao. Bwana asifiwe. Kwa sababu hana nguvu ya kujipigania. Kuna watu hawana nguvu ya kujipigania. Huwezi watuma tena kwenda kwa katikati ya maadui, watamuua. Watamuua. Lazima ujue, ajue kujisimamia. Kama ajue kujisimamia atakwambia enda huko. Wengine mnaona mnafanya kazi na wewe enda, hata kufanya kitu. Anafika pale anapigwa ama anaumizwa ama anatupiwa. Unaambia kwamba usijali itakufanya kitu, acha uongo, acha kumdanganya huyo mtu, itamfanya. Itamfanya kitu kwa sababu hana nguvu ya kujipigania. Lazima umpatie kitu ambacho kitamprotect. Lazima naambia mtu chukua maji enda nayo. Hii ni spirit. Ni maji tu imeundwa na mwanadamu, imeundiwa hapa, tumetoa hapa, tumenunua kwa duka hapa. Lakini nikupende na ponya. Why? Kwa sababu si maji tu, ni maneno nimeweka ndani. In the name of Jesus, I bless this water. Nikimpatia akienda nayo, iende ifungue anga. Sasa iende iponye mtu, ifungue mtu. Nikikupatia inaenda kuponya mtu. It's a matter of connecting with the spirit. Sasa ukikuwa na a moving spirit, unakuta kwamba kuna anga zingine unaweza ukaattack hata ukiwa tu hapa. Unatuma roho. Lazima tujifunze kutravel. Roho yako na travel na inaweza tembea pale. Na huyo mtu hata kama ulimuombea, ukakaa hivi sasa anza kumkumbuka, anza tembea kwa anga yake, anza kumwekea ulinzi hiyo kona. Enda mpaka kwa roho anga yao, hata hujui huko. Lakini kiroho unaona, wacha nifike pale. Nyinyi watu mnajua kwa nyinyi wote. Haya, sasa kama vile umekaa hapo, hebu fikiria nyumbani kwenyu. Peleka mawazo nyumbani. Peleka mawazo nyumbani. Si umeona mawazo yako imeenda. Nishafika kwa hiyo boma. Hebu fikiria mama yako. Si umeona umemfikiria, umeona hiyo sura yake. Si ndio? Mbona mashindwa kutravel kiroho? Kiroho ni hivi hivi unafaa kutravel. Unaenda pao kwa kina mtu na hujaifika. Nani ashaitembea mahali akasema kwamba ukafika mahali fulani na ukasema kwamba ai, hii sehemu inakaa ni kama mahali nishawahi fika siku moja? Nani ashaiona kitu kama hiyo? Yaani okay, ni kama kwa mfano wewe umetoka Ukambani, lakini unafika sasa unasema, hii sehemu inaaje familia kwangu? Hii sehemu inanikalia familia. Nani ashaiona kitu kama hiyo? Hamujawahi, hata wale wa kiroho hamjawahi. Guy, amesema utembea kwa roho. Mimi nishaienda Ukambani nikitembea hivi nikaona mahali niko nishawahi fika. Na huyo mtu nakuja kukutana na yeye, tushawahi kutana na yeye wakati mwingine. Tushawahi kutana kabisa, no, tushawahi kutana naye kabisa. Kabisa tushawahi kuonana kabisa. Tukapitana hivi na vile tulipita nikampita na kila niliona mpaka nyumba yenyewe naona ndio hii. Niliona hii nyumba nikaona kila kitu nikaona ndio hii. Hiyo ni kutravel. Ulitravel lakini hata ni kwa ndoto. Ulichukuliwa ukapelekwa na ukapata umetembea hiyo mji na ukaenda kukutana mpaka na huyo mtu. Sasa unatembea hivyo unakuta kwamba ni mahali hujawahi fika, lakini unasikia kwa spirit kama ulishawahi fika lakini hujawahi fika huko. Hii ndio kutembea sasa, unakutaka umetembezwa kwa roho, umeenda kwa boma kama kuna kiwete. Nikapata kuna kiwete ako hapo, ni ukweli ako hapo na amekaa. Na penye amekaa ndio penye nilipata amekaa. Ni travel, hiyo ni kutravel. Una travel spiritual. Nyinyi mnafanya kazi ya mjui kutravel kwenda kushika kazi zenu. Kuna mtu kwenda kushika kazi yake, unashika kazi yako kwa kampuni. Unashika mpaka manager wako akili kwa kampuni. Sio unakuwa controlled mpaka unakaa ni kama wewe ni nini. Si ukae na roho kama ya nani? Ya mtu anaitwa Yusufu. Yusufu anafika pale anakuwa ndio controller. Na imagine Farao ndio mkubwa. Lakini Yusufu mpaka anamwambia kwamba ai wewe sasa wewe kwa mbele. Wewe ndio unaambia watu vile wanafanya. Anakuwa the controller. Ni yeye ana control kila kitu. Anaambia watu vile watafanya. Na ukicheza unauawa. Si mchezo. Yaani unakuwa wewe ni controller, wewe ndio kusema hapo. Lazima ujue kubeba anga. Unatembea kwa spirit, unapata kwamba ukiwa pale unakuwa wewe ndio mkubwa wao. Unakuwa wewe ukisema wanafanya. Ukiona unaongea kitu alafu kinapingwa na watu unafanya nao kazi ama uko pale wanakupinga, kuna level